Tujitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kwa kupata hii huduma ya afya ambayo ni bure kwa mujibu wa wataalamu wetu, na madaktari bingwa wote watapatikana siku hiyo. Na sisi kama viongozi tumeona siku ya Jumamosi tuwepo katika kushuhudia tukio hili, na binafsi na mimi nitaingia kwenye vipimo kwa ajili ya kucheki afya. Kwa hiyo nisisitize wananchi wote tuje tujitokeze kwa wingi, na sisi kama halmashauri ya jiji tumejipanga katika kuwasapoti ndugu zetu wa DSB katika kutoa huduma. Kwa hiyo chochote ambacho kitahitajika msaada, ni kwamba jiji sasa liko tayari kusaidia. Bahati nzuri mkurugenzi wetu wa jiji ndugu yangu Juma Satula tumeweza kufufua ambulance takriban 8, na nitampa maelekezo ambulance moja iwepo hapa kwa ajili ya wagonjwa kuweza kuwasaidia kama itatokezea dharura ya kuwapeleka labda rufaa sehemu yoyote. Kwa hili tunawashukuru sana, tunawapongeza sana. Lakini kubwa zaidi, jambo ambalo mnalifanya, mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Juzi tumeona ukumbi wa Mwalimu Nyerere ametoa ambulance pale zaidi ya 900, lakini ametoa mashine za tiba zaidi ya billions of money. Kwa hiyo hii inatokana kabisa juhudi kubwa za rais anaifanya, na nyinyi mnaweza kumsupport. Kwa hiyo tunawashukuru sana, hatuna tu cha kuwalipa zaidi, tuahidi tu ushirikiano ambao tutautoa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Anything happen, sisi kama jiji tuko tayari kuweza kuwasupport. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana waandishi wa habari, na niwaombe tukutane siku ya Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya kutoa huduma, na niombe taarifa hizi muweze kuwatangazia wananchi, hakuna gharama yoyote. Na niwashukuru wadau ambao wamejitolea kwamba siku hiyo kutakuwa na maji, wapo ambao watajitolea juisi. Kwa hiyo walau hata wakikaa masaa mawili matatu, vile viburudisho vitapatikana katika hospitali yetu hii ya DSB ambayo iko hapa Upanga karibu na msikiti wa Tambaza. Karibuni sana.
Siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili, kwa maana ya Jumaa tarehe 4 na tarehe 5, vipimo ambavyo vitafanyika, mambo ambayo tutafanya siku hiyo kwenye hii kambi ni pamoja na medical consultation, kwa maana ya kuonana na daktari, lakini pia utaweza kupima pressure, uzito wa mwili, kufanya hesabu ya kitu tunakiita BMI. BMI ni hesabu za urefu na uzito wa mwili. Wataweza watu kufanya vipimo vya umeme wa moyo ambavyo daktari amezungumzia hapa. Unapata changamoto za umeme wa moyo, inawezekana kuna shida kwenye mishipa ya damu ya moyo. Kwa hiyo utafanya vipimo hivi inaitwa ECG, lakini pia utafanya kipimo kinaitwa echo kwa wale ambao watahitaji kulingana na daktari atakayekuwa. Anaweza kana akaona kwamba kuna shida huyu ambayo anahitaji afanye kipimo cha echo. Kwa hiyo utafanya kipimo hichi cha echo, lakini pia kuna kipimo kingine kinaitwa stress ECG, hiki ni kikubwa zaidi, kinaangalia kwa undani zaidi. Mfano umefanya kipimo cha ECG, tatizo halionekani, lakini wewe una dalili kabisa ya mtu ambaye inawezekana kuna shida ambayo haijaonekana hapo. Kwa hiyo kuna kipimo kikubwa zaidi kinaitwa stress ECG, wengine wanataka treadmill. Utawekwa katika mazingira ya kukimbia huku unapimwa ili ionekane kama kuna tatizo na ionekane upande gani wa moyo ambao una hiyo shida. Kwa hiyo hivyo ndio vipimo vikubwa ambavyo vitafanyika siku hiyo, sababu target ni ule moyo na mishipa ya damu. Lakini pia kuna vipimo vile vya kawaida, tumesema kuna pressure, kuna hizi vitals kama kuangalia oxygen ya mwili, tunaita saturation, oxygen saturation na vipimo vingine vya mwili. Nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo vikubwa zaidi vitakavyofanyika siku hiyo. Kwa hiyo inawezekana pia mtu aliandikiwa hichi kipimo katika hospitali fulani, wananchi wenzao wanamchangia, amekosekana hiyo fedha, siku hiyo anaweza akafanya hicho kipimo.
Watu ambao wana uzito mkubwa wana nafasi kubwa ya kupata kiharusi, lakini ukiwa na uzito mkubwa ukawa na kisukari, ukawa na pressure, mafuta mengi yanakuwa mwilini, tunaita dyslipidemia au high cholesterol. Sasa hayo mafuta kuwa mengi mwilini hayategemei unene tu, hata watu wembamba wa kawaida kama walivyoona wengine hapa, uzito wenu ni kidogo umekuwa chini, lakini unaweza ukapima ukakutana mafuta mengi mwilini. Ukiwa na mafuta mengi mwilini yanasababisha mishipa ya damu kuziba kwenye ubongo, unapata kiharusi. Kwa hiyo mafuta kuwa mengi mwilini pia ni shida. Sasa hiyo inaweza kuwa mafuta unayo mengi mwilini kwa sababu umekuwa mnene, au nyie kwenye familia yenu na vinasaba vya kuwa na mafuta mengi mwilini. Kwa hiyo kama haujatibiwa vizuri au na tabia ya kupima, wanaweza kaishia kupata kiharusi. Hizo ni sababu ambazo zinazuilika. Lakini haya magonjwa niliyotaja, pressure, sukari, unene ukizidi, tiba yake moja huwa ni ndogo tu, kula chakula ambacho kinastahili Au healthy diet. Kwa hiyo ukienda kinyume ukala chakula ambacho hakistahili, unhealthy diet, mwisho wa siku utanenepa, utapata pressure, utapata sukari, utapata kiharusi. Kwa hiyo unaweza ukaona chakula kinavyochangia kuongeza wingi wa kupata kiharusi, kwa sababu haitakupata moja kwa moja, utapata haya magonjwa mengine, mwisho wa siku yatakupelekea kupata kiharusi. Chakula, watu wanapenda sana kula juisi, lambalamba barabarani, kila mahali, mwishowe kitambi kinaongezeka juu. Lakini pia ukienda sokoni haukuti watu wananunua mboga za majani wala choroko. Cha kwanza wananunua nyama. Ukinunua nyama, maana kitambi kitaongezeka kila siku, mwisho wa siku utapata magonjwa mengine yanayosababisha kiharusi. Kwa hiyo unhealthy diet inasababisha kupata kiharusi. Lakini unywaji pia usio salama. Nimetangulia kusema vitu rambaramba, lakini maanake vitu vyenye sukari. Vitu vyenye sukari kwa wingi na penyewe vinachangia kwa njia moja au nyingine kupata kiharusi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukaepuka mwenyewe ukitaka. Kitu kingine ambacho kinasababisha kiharusi sio moja kwa moja ni pombe. Ukinywa pombe unavuruga umeme wa moyo, unaleta vile vyumba vya moyo vinavyokuwa vinafanya kazi vinapashwa viwe synchronized. Hiki kiweza kusukuma damu na kingine kisukume. Sasa ukinywa pombe inavuruga umeme ambao unatoka kwenye sehemu moja ya moyo kwenda sehemu nyingine, vinaenda kinyume kinyume, unaenda isivyo. Lugha nyepesi inakuwa ni ngumu kidogo kuieleza, lakini kwa kitaalamu tunaita atrial fibrillation. Ukipata atrial fibrillation, damu ili itoke kwenye moyo isambae inachelewa. Ikichelewa inaganda. Ikiganda ile damu iliyoganda ikichomoka tu inaenda kwenye ubongo inakuletea kiharusi. Kwa hiyo unaweza ukaugua moyo, umeme ukavurugika kwa sababu umekunywa pombe, halafu damu ikaganda ikachomoka ikaenda kwenye ubongo, unapata kiharusi. Hiyo tunaipata sana kwa wagonjwa wenye shida ya moyo, lakini hasa ambao umeme wa moyo umevurugika tunaita atrial fibrillation. Kwa hiyo na hiyo ni sehemu mojawapo ya chanzo cha kupata kiharusi. Sasa sehemu nyingine ambayo ni ya muhimu sana kwa maisha ya binadamu ya kawaida, tunakosa sehemu ya kufanya mazoezi, sedentary life. Kwa hiyo ukila kutoka nyumbani unaenda kazini, unapanda kwenye gari lako, ukifika kwenye kazini hakuna sehemu ya kufanya mazoezi. Ukitoka kwenda nyumbani, barabarani unakutana na rambaramba, nimeshaitaja, unakula, alafu hapo foleni haitembei. Ukifika nyumbani hakuna sehemu ya kufanya mazoezi, utanenepa. Maanake ni physical inactivity au maisha bwete kwa Kiswahili cha kisasa, inaitwa maisha bwete. Kwa hiyo ukiwa na maisha bwete utanenepa sana, utapata kisukari, utapata pressure. Ukipata pressure pengine usitibu vizuri, mwisho wa siku utapata kiharusi. Tunapata wagonjwa wengi wenye kiharusi kwa sababu ya magonjwa ambayo wamekuwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba sasa tukiwa na uwezo wa kuelimisha jamii kwa umoja wetu kama sisi tulivyo Heart Foundation, DSB na taasisi nyingine zinazohusika na hiyo na magonjwa yasiyoambukiza, kila mtu akapaza sauti yake, watu wakafanya mazoezi, wakapunguza kula junk food, yani vyakula ambavyo kwa kweli kwa saizi hata havijulikani, chips mayai kwa wingi, mayai yanaongeza cholesterol, utanenepa sana, utapata pressure. Ukapunguza unywaji wa pombe, ukafanya mazoezi, ukapunguza kula ovyo barabarani, hizo rambaramba za kwako kila dakika, unaweza wa kupunguza vifo vinavyotokana na kiharusi kwa 50%.